E bwana, leo nimekwambia nitakuwa na mwamba hapa studio, naye ni rais wa Chuo cha Sanaa Bagamoyo. Bwana, mambo vipi?
I say fresh kabisa, mambo ni aje?
Safi. Bagamoyo kwema?
Ah, uko safi.
E bwana, mtu mwongo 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 mwongo, maneno mengi, mjanja mjanja, tapeli tapeli, anaitwa msanii. Wewe ni rais wa Chuo cha Sanaa Bagamoyo.
Naam.
Hiyo mkisikia mtu muongo mwongo anaitwa msanii, mnapokeaje?
Ah, unajua hilo neno msanii kiukweli binafsi huwa silichukui vizuri kwa sababu inaonekana kama muhuni muhuni, na sisi tunaosomea taaluma ya sanaa na tunaifanya sanaa sasa kama ajira, sio neno zuri kifupi.
Kwa hiyo sanaa ni taaluma kabisa.
Taaluma kabisa, ni taaluma kama ilivyo taaluma nyingine.
Kwa hivyo hata mimi Mzaramo, kwa sababu nimezaliwa na maneno mengi na mjini mjanja, nimekuja siku nyingi, natakiwa pia nisome.
Lazima usome na kama unavyozungumza ule ukanda wa Bagamoyo, chuo kiko cha sanaa na utamaduni Bagamoyo, Wazaramo wengi pale hawapo. Sisi tunakuwa tumetokea sehemu mbalimbali, Kilimanjaro wapi, lakini pale unajua wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Kwa hiyo hapo ule usanii wanafikiri kwamba kujua kuongea ongea kwamba ndio sanaa.
Leo Thomas Lyimo, wewe ni rais wa serikali ya Chuo cha Sanaa Bagamoyo, eh?
Naam.
Mimi wewe ndio kwanza Mchaga wa kwanza kukuona unaingia kwenye sanaa bwana. Watu wanakwenda, Wachaga wanakwenda kwenye mabenki huko kuhesabu pesa yenye sifuri nyingi, lakini wamekuja kwenye sanaa. Kuna nini huko?
Unajua sasa hivi sanaa ni ajira. Alafu naipongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameweza kuiboost sanaa yetu. Kwa hiyo kuna jicho, kuna ameikuza, anaikuza sanaa yetu.
Kubusti una maana gani? Twende taratibu.
Kwa hiyo kuna jicho fulani ambalo nimeiona, basi nikaona ngoja nijitupe huko.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo uko Chuo cha Sanaa Bagamoyo.
Lakini kubwa kabisa ni nataka pia kuweza kuendeleza vijana, kwa sababu kuna kitu ambacho ninacho nikaona kwamba niende Tasuba nichukue ili niweze kuenda kuambukiza vijana.
Ndio. Ulicho nacho nini bwana leo?
Na kipaji kwa ufupi.
Kipaji kuhusu nini?
Nimeona sasa nisije mimi kiufupi nafahamu muziki, kwa mfano kuandika kwa njia ya nota, lakini kuimba ngoma za asili, kuigiza, basi ni vitu kama hivyo ninavyo.
Unaimba kabisa?
Ninaimba.
Ah. Sawa. Chuo cha Sanaa Bagamoyo mna shughuli kubwa ya niseme ya kidunia.
Naam.
Nimefahamishwa tarehe 10 mpaka 12 dunia itakwenda pale Chuo cha Sanaa Bagamoyo kwa siku 3.
Itasimama. Naam.
Mna kitu gani pale mnaenda kufanya?
Pale kuna tamasha la kimataifa la sanaa na utamaduni ambalo litarindima ndani ya siku 3.
Ndio. Ndio.
Nafikiri tunawalika Watanzania wote na walioko nje ya nchi basi waweze kuja kuona namna ambavyo Tasuba tumejipanga kuweza kuwapokea na kuweza kurindimisha hilo tamasha.
Ni tarehe 10 mpaka 12.
10 mpaka 12.
Kuanzia saa ngapi ratiba inaonyesha?
Kuanzia asubuhi tu wanafika mpaka jioni.
Asubuhi saa ngapi sasa leo?
Naam. Kuanzia saa 2 kitu kina nguruma na kuendelea.
Watu watakuwa wanakula hapo hapo?
Watu watakula, watu wameshajipanga vizuri kabisa.
Watakunywa?
Wafike waone. Tasuba hatubatishi batishi.
Shughuli ambazo tunatarajia zitakuwepo hapo Tasuba tarehe 10 mpaka 12.
Kuna sanaa za maonyesho, kwa maana kuna ngoma, kuna maigizo, kuna waimbaji, kuna sarakasi na vitu kem kem.
Wale jamaa walioshinda hivi karibuni Ulaya kule watakuwepo?
Kuna vijana wetu
Watu wa sarakasi wale wakina Ibrahim Brothers.
ya wapo pale wapo, lakini pia kuna walimu wetu pia wanaotufundisha ile sanaa pia na wenyewe wana onyesho lao.
Kina Vitali Maembe pengine tutawaona.
Wapo pale watakuja wataonyesha. Naam.
Sasa mbali na shughuli za sarakasi, ngoma na kadhalika, unajua nyinyi hamna shughuli ndogo Bagamoyo. Chuo cha Sanaa Bagamoyo, kwa kweli ni shughuli zenu ni nzito.
Naam.
Tutarajie wageni kutoka nje ya nchi?
Ya pale tayari nafikiri sio rasmi ambayo naweza nikathibitisha kwa sababu mimi na mpaka wangu wa kuongea kama rais wa serikali ya wanachuo, lakini pia kuna nimejaribu Canada watakuwepo, wasanii kutoka Canada, hizi nchi za jirani Kenya, basi watakuwepo.
Ndio. Ndio. Na kuna kiingilio au ni watu wanakwenda tamasha la bure?
Ni bure, ni bure. Swala tu ufike Bagamoyo ni bure, hakuna kiingilio chochote.
Mmepata wadhamini au serikali imebeba yenyewe shughuli yote?
Kama nilivyosema mwanzoni, naipongeza serikali yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kikweli wameisapoti sana. Tena na hii naam.
Rais, twende taratibu. Kusapoti maana yake nini? Watu wangu Maneno mangu hawezi kuelewa neno kusapoti.
Ni kweli basi ameweza kusaidia lile tamasha. Ameliwezesha.
Ndio.
Ameliwezesha tamasha, serikali imewezesha.
Serikali yenyewe.
Kwa hiyo tamasha la mwaka huu litakuwa la aina yake. Litakuwa la aina yake na litakuwa tamasha kubwa sana.
Mshamjua mgeni rasmi?
Mgeni rasmi hilo sasa Liko nje ya mpaka yangu kulizungumzia. Nafikiri kuna wasemaji watalisema, lakini ninachojua ni kiongozi mkubwa wa serikali atafika pale.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri wapo wasemaji watalizungumzia.
Sawa.
Naam.
Na upekee wa shughuli hii ukilinganisha na shughuli nyingine ambazo mkiwa mkifanya, tutarajia kuona upekee wa namna gani?
Kwanza kabisa mwaka huu kama nilivyokuambia liko tofauti na miaka mingine, kwa sababu mwaka huu usajili wa watoto wanachuo ni wengi kuliko miaka yote ambayo imewahi kutokea.
Ndio. Ndio.
Na hii kwanza wameipokea vizuri ile nani Royal Tour ya Mama Samia, hata ilizinduliwa pale, wakati anazindua Dar es Salaam pale ilifungua skrini kubwa, watu walikuwa wamejaa hivi.
Chuo cha Sanaa Bagamoyo.
Kwa hiyo ina maana sasa tayari watu wameshapata mwamko kupitia ile filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo nafikiri kuna mwamko mkubwa kulinganisha na miaka ya nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tutarajie mambo makubwa kabisa
Ile Bagamoyo ni wilaya ya Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu awamu ya 4, muungwana huyu.
na
Tutarajie kwamba kwa sababu pale nyumbani atakuja
kiukweli hata mwaka jana alikuwepo, aliupiga mwingi sana. Hata ukienda ukafuatilia clips za nyuma, yule baba alikuwa anaupiga mwingi, Jakaya Kikwete.
Mzee Jakaya, mzee wa Msoga.
Naam.
Bila shaka pengine kama kila kitu kitakuwa sawa.
Hawezi kukosa kwa sababu ni mzee anapenda burudani. Mambo ni halwa halwa, tende, mambo ya rojo anapenda sana. Kwa hiyo
Sasa vyakula tutarajie vyakula vya namna gani bwana? Kutakuwa na vyakula vyetu tulivyozoea.
yani
Kwanza ubwabwa utakuwepo.
vyakula vyote ambavyo unavifahamu, ubwabwa utakuwepo.
Sio vyakula, tuanze ubwabwa utakuwepo. Maana hicho ndio chakula.
Ubwabwa, pilau, mambo ya urojo, vyakula vya asili zipo, ndizi zipo, kipenda machungwa, halwa halwa.
Ndizi watu watakula. Ndizi watakula. Pure.
Maana pale tuko karibu na Zanzibar, unajua kuna bandari pale.
Madafu na bahari.
Kwa hiyo nafikiri vitu vyote vitaendelea kuingia, watu watapata pweza zote, mambo yote yatakuwa mazuri.
Ngisi, pweza. Mambo mazito mwa rais.
Naam, naam.
Tutarajie basi sisi Siri ya Sifuri
Tunakukaribisha, usikose hiyo siku.
Ndio.
Mtangazaji usikose pamoja na crew yako.
Ndio.
Naamini sana Channel 10 mnafanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio.
Basi muweze kufika na Watanzania ambao watashindwa kufika, walioko hata kijiji kwetu Kalambo huko waweze kushuhudia tamasha hilo.
Bwana asante bwana, mwambie mkuu wa chuo Siri ya Sifuri tutaweka kambi hapo.
Naam. Nashukuru sana.
Mambo mazuri hatuwezi kuyaacha haya.
Asante.
Naam, Amiri Musa Kundecha huyo akikuacha na namna hiyo kwamba yako maneno ya kitoto, anasema na mtoto anamwambia mtoto mwenzie basi huo wako mchezoni.